Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Majibu yangekuwa tofauti. Lau kama wangekuwa Yanga hawafiki kwenye final third, waka attempt kupiga, kukawa na nafasi za tap in hazikutumiwa, tungesema mnufaika hapa ni Ibenge peke yake kwa kuwajua.
Lakini Hilal nao wamekosa magoli ya wazi 4.
Yes, manne, lakini ukiyachunguza vizuri zile zinazoitwa shot off target za Yanga zile kimsingi zitakiwa walau ziwe shot on target, alafu zizuiwe, lakini hazikuweza hata kuwa on target.
Kwa hiyo ndio hiyo 50-50. Yeah.
Zile tatu zile haziakisi uhalisia, sababu kuna tap in zimepita kadhaa, lakini kuna kwa mfano kama unakumbuka mwanzo kabisa kuna mpira wa kichwa kabisa wa Mayele ambao kawaida yake huwa hamwachi mtu, amepiga nje. Sasa zile zote zile ina maana tukiziweka vizuri kwenye mizania, ndio maana nasema manufaa 50-50. Ibenge anawajua vijana wake kwa sababu mind you ni kocha wa timu ya taifa ya Kongo kuanzia 2014 mpaka nadhani 2021 ndo aliachia au 2020. Sasa mchakato ukishakuwa kocha wa timu ya taifa, na wakati huo alikuwa anafundisha AS Vita. Kwanza anawajua wale ambao walikuwa nao AS Vita, lakini anawajua karibu wachezaji wote wa Kongo kwa sababu kwenye mchakato wa selection ya timu ya taifa maana yake utawa analyze, utawafanyia nani upembuzi yakinifu wachezaji wa nchi nzima, dunia nzima, kujua qualities zao, kujua strengths, yani uimara wao na udhaifu wao. Kwa hiyo hawa kina Mayele nani kwenye kazi data yake anawajua vilivyo. Lakini na wale ambao ameshawahi kuwafundisha, tunazungumzia Mayele, tunazungumzia kina Juma Shabani ambaye alikuwa akimuita, kina Bangala, nao wanamjua mbinu zake.
Bangala, Jitas Moloko.
Kwa hiyo ndio maana anasema 50-50 wanajuana. Lakini mwisho wa siku ndio maana matokeo yamekuwa 50-50. Moja moja ni 50-50. Yeah.
Haya, kuna mpira ambao labda wengi hawakuangalia. Goli ambalo alifunga Fiston Mayele. Hili tukio ambalo mshika kibendera aliona kwamba ni offside. Ilikuwa ni sahihi, mpira ulikuwa umetoka katika eneo lake, alikuwa sahihi mshika kibendera?
Nafikiri pale alikuwa sahihi. Ukiangalia Mayele kidogo alinufaika na kuwa kwenye sehemu ya kuotea, lakini si kitu rahisi kuweza kukiona. Lakini mwamuzi nafikiri line 2 alikuwepo kwa nafasi nzuri. Unaweza kuangalia hapo mpira hujapigwa, unaona? Kwa hiyo bado hujapigwa mpira, lakini alivyo angeachia bado hajapiga mpira. Unaona? Bado mpira hujapigwa hapo.
Yeah.
Tayari alikuwa ameshazidi. Kwa hiyo nafikiri line 2 anatakiwa kupewa pongezi kwa sababu kuna wakati tunakuwa tunawalaumu waamuzi kwa kuweza kuzuia magoli, lakini pale amefanya kazi zake vizuri, ameweza kuona na ameweza kutoa haki. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni offside clear ambayo imeweza kupatikana, na ndio ilikuwa ni nafasi ambayo ni ngumu, lakini bado Mayele aliweza kuconvert.
Kafunga.
Lakini nafasi ambazo zilikuwa zinatakiwa aweze kuzifunga amepoteza. Lakini ndio wakati mwingine ndio mpira, ndio mpira jinsi ulivyo.
Siku mbaya hutokea mara.
Na mimi nasema kwamba wakati mwingine Yanga watakuwa wamepata kitu, yaani wameweza kujifunza na kupata test halisi ya hii michuano. Na uzuri wake ukiangalia kwa haraka haraka unaweza kusema kama vile Yanga wana nafasi ndogo, lakini kwa jinsi nilivyoangalia kwa ambacho kimefanyika, kama wataweza kwenda ku maintain discipline, wataweza kupunguza makosa waliokuwa wanayafanya, nafasi bado wanayo. Al Hilal ni timu nzuri, lakini bado wana makosa mengi ambayo kama unapata watu ambao wanaweza kuyatumia. Na uzuri mechi ya pili manake wanaenda na option moja tu, ni option ya kwenda kutafuta magoli.
Hawana sababu
Yaani kama hamna namna nyingine ambayo ikafanya uweze kufuzu isipokuwa ni kupata magoli zaidi ya moja. Kama ni sare iwe ya 2-2 au kushinda ushindi wowote 4-3 ngapi, whatever.
kwenda juu.
Kwa lazima wakafunge. Kwa hiyo nafikiri Nabi ana homework ya kuweza kuifanyia kazi, pengine watakwenda kufanya kitu na Tanzania kuweza kufurahi.
Labda Nyembela nikwambie kitu. Kimsingi ile pale kweli ni offside. Kwa mujibu wa law 12, ukishakuwa mbele zaidi ya mpira na second last opponent, mtu wa pili kutoka nyuma ya lango la upinzani, hiyo ni offside. Kwa marejeo ya video hapa inaonekana ni offside. Isipokuwa sasa hapa sasa sijui inakuwa nje ya uchambuzi sasa. Kiuchambuzi nishakwambia ile offside.
Twende kinyumbani.
Kivyetu vyetu kiafrika Afrika. Hapa ndo waga timu mwenyeji. Maana huu ni ukweli sasa. Wananufaika na makosa ya kibinadamu.
Ama unachokiongea hapo cha uongo.
Au sio?
Yeah.
Makosa ya kibinadamu. Kuna uwezekano Omdurman pale ikitokea bahati kina Abdurrahman, kina Yasser, kina Makabi Lilepo wakipiga kama ile walopiga Mayele, kuna hatari. Makosa ya kibinadamu pale yana apply goli.
Yeah.
Kumbuka hakuna VAR at this stage.
Kabisa.
Umeshaona? Kwa hiyo referee sana sana wala utaona kunatokea tatizo lolote, lakini wakati huo huo unaweza ukashangaa hilo goli nalo linakuwa miongoni mwa contenders za magoli bora kwa wiki. All in all ni kwamba Ni offside.
Yaani mechi kama hizi ambacho Rama unakiweka wazi, umesema tu kutoka nje kwamba huwa zina maandalizi yake.
Yeah. Yes.
Zina maandalizi yake kwamba makosa ya kibinadamu kivyetu vyetu ndio hapo yanakuwa.
Kivyetu vyetu. Ndo hapo sasa kwa mwenyeji. Kwa mwenyeji sasa, of course soka lilonyooka, soka perfect ndo Yanga walichofanya, kwa sababu hakuna influence pale wachezaji sijui nini au nje ya uwanja, hapana, wamecheza soka linavyochezwa. Lakini soka sisi tunafuatilia wote soka la Afrika.
Okay. Na sio soka tu, michezo mingi tu.
Ukifuatilia fuatilia michezo mingi.
Michezo mingi sana.
Sasa zile ndo zinakuwa pale makosa ya kibinadamu huwa yana apply wakati mwingine. Sisi kama wachambuzi sio eneo zuri sana la kuentertain.
Yeah.
Tu entertain maandalizi sahihi kama ulivyotoka kuzungumza Dominic, mechi haijaisha hii.
Yeah.
Kama Yanga walipata nafasi ya kuzitumia wakienda kucheza kule. Kumbuka hapa leo kulikuwa na pressure pia. Kwa sababu leo ilikuwa ni kama sikukuu maalum katika Yanga baada ya miaka mingi ya kuwa na opportunity ya katika mechi ya kwanza kumaliza kabisa mechi au kujiweka katika mazingira mazuri ili kurudi kwenye group stage ambayo wameikosa kwa miaka 24. Of course mechi bado, lakini ndio ya kwanza, ni kama nusu kipindi. Sasa shauku ile ya mashabiki kujaa kwao, ametoka kusema Domi hapa, mimi kila saa nasema pressure ile nayo kwa kiasi fulani pengine inaharibu mpango wa mechi. Kuelekea mwishoni mwa mechi unakuta mpango wa mechi, mipango yote ya nani ya Nabi katika upangaji wa hiyo 4-2 3-1, haiwezekani mnyang'anywe mpira katika kuzuia alafu mnakutwa na situation za 3v3 2v2, maana yake kuna kitu hakiko sawa.
Yeah.
Umeshaona?
Na katika nazungumza hapa psychological imeshawekwa na timu zote zinazoenda kucheza pale Sudan kwamba pale ni pagumu, na hasa kwa hulka ya mashabiki wa timu ya Al Hilal.
Yeah. Yeah. Ndio.
Dominic, Yanga ametumia hamasa kubwa sana na uwanja umejaa, lakini nilizungumza mapema kabisa hapa, hofu yangu ni kwamba mashabiki watashangilia kanzu, watashangilia tobo, watashangilia goli, lakini hawataisupport timu mwanzo mwisho.
Hiyo ambacho unakizungumza nafikiri ndio ni miongoni mwa yaani madhaifu ya mashabiki wa soka ambao tuko nao. Ni mashabiki ambao wanapenda kuangalia mpira na sio kushangilia mpira. Hii kitu ambacho tunakutana nacho sana. Ni watu ambao wanakwenda uwanjani kwenda kushangilia mpira na wanapenda kuona vitu vizuri. Ukiangalia idadi ya mashabiki ambao